Yo yo Tanzania, mambo vipi? Naitwa Mr. Ndemi hapa Thejinnaz kutoka Thejinnaz platform. E bana, leo nimekuja hapa tena tuweze kuangalia michakato ambayo inaendelea kwenye mitandao ya kijamii, na hii ni business battle, sehemu ambayo mnaweza mkabattle vitu fulani ambavyo vinakuwa vina faida baadaye za kibiashara, ndio maana tunasema business battle. Karibu tena kwenye business battle, na kama huja subscribe kwenye akaunti yetu ya YouTube, ningependa ufanye hivyo ili kusudi tuwe tunakwenda sawa. Na sasa hivi tunaanza ni mchaka mchaka mpaka tunatoboa, au sio wanangu? Mwendo ni kubattle hizi harakati za kibiashara na vitu vingine kama hivyo. So kinachoendelea sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana kati ya battle ya Young Killer pamoja na Younglunya, moja kati ya washikaji ambao wote wako vizuri sana kwenye vitu ambavyo wanakuwa wanavifanya na wamekuwa wakivutana kwa muda mrefu, yani kila mmoja anaona mwenzake kama hafanyi hivi. Younglunya anasema Young Killer ana uandishi mzuri, lakini kuna midondoko na vitu vingine kama hivyo, bado ni mtoto sana kwake, na kuna baadhi ya watu wanasema kwamba Younglunya hana mistari ya aina yoyote, yeye ana midondoko tu. Kwa hiyo ukishaangalia hapo kuna battle zito sana. Unajua Mungu hakupi vyote, Mungu siku zote hakupi vyote. Mashabiki wanatakiwa waelewe kwamba Mungu hakupi vyote, hawezi akakupa kwamba wewe ni mbaya kwenye issue fulani na pia tena uwe mbaya kwenye issue fulani. No, hapo tayari ukisha watofautisha hawa watu kwamba huyu mmoja ni mbaya sana kwenye uandishi, umeona, na mwingine ni mbaya sana kwenye midondoko, unapata picha gani? Kwa huu mvutano unakuwa ni mvutano wa watu wawili ambao hawawezi wakakaa sehemu moja kabisa, yani hawajakaa sehemu moja, yani ni sawa, at least labda umchukue Young Killer pamoja na hawa kina Disaster Vina, wanaweza wakakaa the same table, kwa sababu ukiwaangalia kama wote ni ma storyteller, wote wana uwezo wa kuandika vina vya kueleweka, wote wana punchline na vitu vingine kama hivyo. So Younglunya ni mshikaji fulani ambaye unaweza ukamchukua kama kina Billnass, yani mziki wao ni mziki ambao ni wa kujisifia sana, wa kujigamba, sio message sana na vitu vingine kama hivyo. Na hiyo ipo tu kwenye sanaa. Sanaa sio kuelimisha peke yake, sanaa sio kung'atana tu peke yake, sanaa pia ipo kwenye kujigamba na kuonesha umwamba wa baadhi ya vitu, yani ile kuburudisha tu kwamba mimi nadondoka hivi na style kali na vitu vingine kama hivyo. So lakini sisi tukasema kwamba tulilete hapa mbele yako, wewe unakaa upande gani? Wewe ni engo gani ambayo unaona kwamba hapa hii mibamizo kweli jamaa kamng'ata, na kama akijibu atajibu nini, au anaweza akapotezea, kwa sababu zimetokea battle ambazo zimewahi kupotezewa kabisa, kama battle ya Nikki Mbishi pamoja na P Mawenge, ambayo P Mawenge kiukweli alionyesha wazi kwamba alikuwa na hasira na kile kitu ambacho alikifanya, kwa sababu Nikki hakujibu mpaka leo. So watu wanategemea kuona Younglunya anaweza akaingia studio kuweza kujibu hii diss track au freestyle season 6 ambayo imemwataki moja kwa moja, au atapiga kimya kuonesha kwamba mimi sishindani na wewe kwa sababu vitu ulivyokuwa unataka kuviimba tayari vinajulikana. Lakini mmoja kati ya wadau ambao tumepitia pitia baadhi ya comment za washikaji, kuna mdau mmoja anasema kwamba Young Killer alikuwa zamani. Young Killer alikuwa zamani, kwa sababu sasa hivi hata ukaaji wa kuna biti umekuwa ni tofauti na Young Killer yule ambaye alikuwa anaanza. Yani sasa hivi kama tempa yake iko juu. Huu ni mmoja kati ya wadau ambao hatuwezi kumsema jina lake, lakini anadai hivyo kwamba Young Killer bana sasa hivi uwezo wake umedrop kwa kiwango kikubwa sana tofauti na zamani. Yani hata humu kwenye hiyo freestyle season 6 anaonekana ni wazi kwamba alikuwa amepanic na amekurupuka kiwango ambacho yani inabidi aanze kutukana mpaka matusi. Kuna baadhi ya mistari ambayo anakwambia kwamba anasema sio unatoa mbwa sio kwa vitu gani, umeona vitu kama hivyo na vitu vingine. Kwa hiyo jamaa anakuambia Young Killer tempa iko juu na Young Killer sasa hivi ameshuka kwa kiwango kikubwa sana, na Young Killer sasa hivi hata uchaguzi wa biti zake umekuwa sio ule kama wa zamani. Yani ukimsikiliza kuna Dia Gambe jinsi alivyokuwa ananata, kuna Hata hizi freestyle season 1, 2 and 3 humu katikati alikuwa anabamiza sana, lakini sasa hivi ukimsikia kama kuna mabadiliko fulani, hatujui labda ana kitu gani mshikaji anasema hivyo. Lakini nikasema kwamba wewe ndio hakimu wa kuhukumu hili battle. Mdau wangu, unalionaje? Linaweza likaenda kwenye biashara na ukawa mchongo mkubwa kwenye hip hop au inakuwaje? Nataka kusikia wewe unaongeaje. Huyo ni mmoja kati ya wadau ambao nilipenda meseji yake, lakini pia sisi tuna cha kusema kwamba kuhusiana na Younglunya, kwa upande wangu mimi naona anafanya vizuri na ni mmoja kati ya marapa ambao wamejitahidi kukimbizana na generation ya sasa hivi kama yeye anavyosema, na ana mikataba mikubwa. Sijajua watu wengine wanamchukuliaje na vitu vingine kama hivyo, so ndio maana nikasema kwamba wewe ndio hakimu wa mwisho ambaye utahukumu hili battle ili tuweze kutembea nalo. Karibu sana kwenye Business Battle, endelea kusubscribe hapo hapo. Ndio mpango mzima, au sio bana? Mpaka wakati mwingine tena, ciao.